Ambayo kama alivyoeleza mtaalamu, tunatarajia kadri tunavyoenda mwisho wa msimu basi ile El Nino itaanza kupungua kasi. Na kwa kuzingatia hivyo, basi ufuatao ni mwelekeo wa mvua za masika Machi Mei 2024, ambapo tunatoa taarifa ifuatayo kwamba maeneo yale yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka na hususa ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, Mwanza, Mara, Shinyanga pamoja na Simiyu na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Hii mikoa tunatarajia kwamba itapata mvua zilizo juu za wastani hadi juu ya wastani. Kwa hivyo katika haya maeneo niliyoyataja, mvua zinatarajiwa kuwa za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa kwamba ile hali ambayo tuliitolea taarifa tarehe 31 na tarehe 24 mwezi Agosti kwamba mvua za vuli zinatarajiwa kuendelea hadi nje ya msimu, but hizo mvua ambazo ziko nje ya msimu zitaungana na mvua hizi za masika. Kwa hivyo na hizi mvua tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya tatu na wiki ya nne ya mwezi Mei. Lakini kwa mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, pia tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa kuanza wiki ya nne na ya mwezi Februari na kuisha kati ya wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Mei. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambayo inahusisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia visiwa vya Unguja na Pemba, haya maeneo pia tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizo zinatarajiwa vile vile kuanza wiki ya nne ya mwezi Februari, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Sasa vile vile tunaendelea kutoa angalizo kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa kwa muda mfupi yanatarajiwa kujitokeza katika msimu wa masika 2024. Ufuatao sasa ni muhtasari wa athari na ushauri ambao tunaotoa kwa sekta mbalimbali, na naomba nirejee kukumbusha kwamba athari na ushauri zinaandaliwa kwa pamoja kati ya sekta husika na mamlaka ya hali ya hewa. Sasa kwa sekta ya kilimo na usalama wa chakula, baadhi ya athari ambazo tumeziweka ni pamoja na kuwa vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Lakini vile vile athari nyingine ni pamoja na magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa pia kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharagwe. Sasa ushauri katika sekta ya kilimo ni pamoja na wakulima, tunaendelea kuwashauri kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kutumia pembejeo husika kwa wakati. Lakini pia kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama mashambani. Pia mmomonyoko na upotevu wa rutuba na kuchagua mbegu na mazao sahihi kwa ajili ya msimu huu. Lakini pia tunashauri wakulima kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji wa maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Na kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari tunazotarajia ni pamoja na mlipuko wa magonjwa ya mifugo kama vile ugonjwa wa homa ya bonde la ufa na kuzaliana kwa wadudu wanaosambaza magonjwa vinaweza kujitokeza. Lakini pia matukio ya kuongezeka kwa magonjwa ya mwani baharini na kupungua kwa uzalishaji wa mwani kutokana na kupungua kwa kiwango cha chumvi ya maji ya bahari yanatarajiwa. Sasa ushauri katika Hii sekta ni pamoja na wafugaji wanashauriwa kutumia mbinu bora za ufugaji ili kutunza malisho na kuvuna maji ya mvua kwa matumizi ya baadaye. Lakini pia tunaendelea kushauri wafugaji kufuatilia mirejeo ya tabiri zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa na ushauri kutoka kwa maafisa ugani ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Lakini pia wakulima wa mwani wanashauriwa kulima mwani kwenye maji ya kina kirefu ili kuondokana na athari za maji ya mvua yanayokuwa yanaingia baharini. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ambayo tumeichakata ni pamoja na mvua zinazotarajiwa zinaweza kusababisha kutuama na kusambaa kwa maji na kupelekea wanyamapori kuhama, hali ambayo inaweza kupelekea magonjwa ya wanyamapori kusambaa kwa wanyama wanaofugwa na binadamu. Sasa ushauri tunaotoa ni pamoja na mamlaka husika kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa kwa jamii ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Na kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, athari moja ambayo tunaitoa ni pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara na reli, ongezeko la ajali barabarani katika usafiri wa nchi kavu, au pia kuchelewa au kusitishwa kwa safari za ndege, mawasiliano hafifu angani na kwenye maji, na kupelekea kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika sekta ya usafiri, hususa sekta ya usafiri wa anga. Sasa ushauri ni mamlaka husika na wadau wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu pamoja na ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya nishati, maji na madini, athari ni pamoja na kina cha maji katika mabwawa na mito kinatarajiwa kuongezeka, lakini vile vile sekta ya madini hususa shughuli za uchimbaji mdogo wa madini zinatarajiwa kuathirika. Ushauri, wadau wanashauriwa kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme na matumizi majumbani. Lakini pia tunaendelea kushauri kwamba shughuli za uchimbaji madini hususa katika migodi midogo zifanyike kwa kuzingatia tahadhari za kiusalama ili kukabiliana na maporomoko ya ardhi na miamba, na ikiwemo pia kuzingatia taarifa za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka za miji, athari ambayo tumeiweka ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa vinaweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko. Hali hii inaweza kusababisha uharibifu wa miundombinu na upotevu wa mali na maisha. Ushauri ni pamoja na kuzikumbusha mamlaka za miji na kamati zake za maafa kuchukua hatua stahiki ili kukabiliana na athari zinazohusiana na mafuriko, ikiwa ni pamoja na shughuli za utafutaji, uokoaji na msaada wa kitabibu. Kwa sekta ya afya, athari tunayotarajia ni kwamba magonjwa ya mlipuko yanaweza kujitokeza kutokana na uharibifu wa miundombinu ya maji unaoweza kusababishwa na maji ya mvua kutuama na kutiririka. Ushauri ni pamoja na mamlaka za afya na jamii zinashauriwa kuchukua tahadhari stahiki ili kupunguza athari za kiafya zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi kutibu maji kabla ya kuyatumia na pamoja na kunywa maji safi na salama. Pia kuhakikisha uwepo wa dawa za kutosha katika vituo vya afya kwa kuzingatia uwezekano wa uharibifu wa miundombinu ya usafirishaji. Sekta binafsi, athari ambayo tumeiweka ni pamoja na kwamba sekta binafsi inatarajiwa kunufaika na mvua za kutosha zinazotarajiwa katika msimu huu wa masika 2024, hususa katika shughuli za kilimo na uzalishaji viwandani.
Pia uwezekano wa wingi wa mvua unaweza kupelekea athari katika shughuli za ujenzi wa miundombinu, uhifadhi na usafirishaji wa mazao tete na bidhaa. Sasa ushauri tunaotoa ni pamoja na sekta binafsi kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Kwa taasisi za benki na bima zinashauriwa kuandaa na kutoa huduma mahususi kwa wadau ili kujenga ustahimilivu katika biashara. Management za maafa, athari ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa kujitokeza na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi na kupelekea uharibifu wa miundombinu, mazingira, lakini pia uharibifu wa mazingira na upotevu wa mali na kuhatarisha maisha. Sasa ushauri ni pamoja na idara ya management ya maafa inashauriwa kuendelea kuratibu utekelezaji wa mipango itakayosaidia kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Kwa wenzetu wanahabari na vyombo vya habari tunaendelea kuwashauri. Tunashukuru kwanza kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaendelea kupata na kazi kubwa mnayofanya, lakini tunaendelea kushauri kwamba tuendelee kupata utabiri, kufuatilia na kuusambaza utabiri na taarifa za utabiri na tahadhari zake, hususa tahadhari za hali mbaya ya hewa pindi tu tunapozipata, ili jamii iweze kuzipata hizo taarifa na hizo tahadhari kwa wakati. Pia tunaendelea kuwashauri kutafuta ushauri wa kitaalamu kutoka katika sekta husika wakati wa kuandaa, kutayarisha na kusambaza taarifa za hali ya hewa kwa watumiaji hapa nchini. Pia vile vile ushauri wetu mwingine ni kujitahidi kadri inavyowezekana kutumia lugha nyepesi wakati wa kuhabarisha jamii. Sasa mwelekeo wa mvua wa masika Machi hadi Mei 2024 pia unaambatana na utoaji wa utabiri wa hali ya hewa katika maeneo madogo madogo. Mamlaka ya Hali ya Hewa imeendelea kuongeza nguvu na tija katika kutoa utabiri katika maeneo madogo madogo, na tunaendelea kuishukuru serikali kwa kuiwezesha mamlaka kuwa na miundombinu ya kuweza kufanya hivyo, hususan na kuwa na kompyuta kubwa ya kuchakata data ambayo pia imetuwezesha sasa kutoa utabiri katika wilaya 86 katika ukanda unaopata wa maeneo unayopata misimu miwili ya mvua. Sasa hapa ni mfano tu wa wilaya ya Misungwi ambapo pia tumetoa utabiri katika wilaya na unaona kabisa kaskazini mwa wilaya ya Misungwi tunatarajia kwamba mvua zitakuwa juu ya wastani kuja wastani, lakini kusini mwa wilaya ya Misungwi tunatarajia kwamba mvua zitakuwa wastani hadi juu ya wastani. Basi huo ndio utabiri wetu kwa msimu wa masika Machi, Aprili, Mei 2024. Karibisha kwa maswali.